القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن.
Ndugu zangu, hii ndiyo Suratu Shams, lakini katika sura hii tutarudi idh inba'atha ashqaha. Mtume Muhammad katika hadithi yasema ashqal awwalin, amuuliza Sayyidina Ali, atadri man ashqal awwalin, wamjua hawa watu wa zamani, wamjua muovu wao zaidi nani? Sayyidina Ali akamwambia Mtume sijui. Mtume akamwambia Uhaimiru Thamud, muovu kabisa katika watu wa zamani ni yule aliyemchinja yule ngamia wa Nabii Swaleh. Huyo ndiye mtu muovu zaidi kuliko watu wote.
Ile simu ya juzi.
Sayyidina Ali, atadri man ashqa alawwalin, wamjua muovu zaidi katika watu wa mwanzo? Akamwambia Mtume simjui ya Rasulullah. Mtume akamwambia alawwalin Uhaimiru Thamud, muovu zaidi katika watu wa mwanzo ni yule aliyemchinja ngamia wa Nabii Swaleh. Huyu ndiye ashqal awwalin. Kisha Mtume akamuuliza Sayyidina Ali, atadri man ashqal akharin au man ashqal akhirin, na watu watakaokuja baadaye baada ya kuondoka mimi, wamjua mtu muovu zaidi kuliko wote nani? Akamwambia Mtume simjui. Mtume akamwambia man yakhdhibu hadha, amshira Sayyidina Ali, amwambia man yakhdhibu hadhihi bihadhihi, yule atakayechanganya damu ya kichwa chako na ndevu zako, huyu ndiye mtu muovu katika wale watakaokuja baadaye, ashqal akhirin. Sayyidina Ali akamwambia Mtume naam. Mtume akamwambia naam, ashqal akhirin ni yule atakayekuua. Akamwambia Sayyidina Ali, wewe utauliwa na mtu, mtu huyu atakukata kwenye kichwa, ndevu zako zote zitajaa damu. Sayyidina Ali alipoambiwa haya maneno na Mtume, akazishika ndevu zake. Huyu ndiye ashqal akhirin. Kwa hivyo ashqal awwalin ni Qudar ibn Salif, na ashqal akhirin ni huyu bwana. Ni nani jina lake? Jina lake aitwa Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi. Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi. Kwa nini alimuua Sayyidina Ali? Kwanza ni kafiri, si kafiri, ni Muislamu. Si kafiri, ni Muislamu, na alikuwa ameihifadhi Qur'ani yote, na alikuwa ni mmoja katika watu wa fiqhi wanaozingatiwa. Watu wa fiqhi wanaozingatiwa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alimtuma huyu bwana Abdurrahman ibn Muljim, alimtuma ende Misri akawasomesha watu Qur'ani. Akamwandikia Amr ibn al-As akamwambia, nimekuletea mtu ambaye ilikuwa nimbakishe Madina namna anavyojua kusomesha watu Qur'ani, lakini nimemkuletea wewe awasomeshe watu wa Misri Qur'ani. Kwa hivyo si mtu mjinga Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi. Sasa nilizungumza wakati wa nyuma tukifasiri tukasema tutakuja kuzungumza haya masala ya Khawarij. Imekuwaje Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi kumuua Sayyidina Ali?
Sayyidina Ali katika makhalifa wote wanne ndiye khalifa wa pili aliyetawali miaka kidogo. Sayyidina Abubakar ametawali miaka 2 na miezi, Sayyidina Umar ametawali miaka 11 na miezi, Sayyidina Uthman ametawali miaka 12 na miezi, Sayyidina Ali ametawali miaka 4 na miezi. Kwa utaona kwa udogo wa kutawali, kwanza ni Sayyidina Abubakar, wa pili ni Sayyidina Ali. Katika hii miaka 4 aliyotawali Sayyidina Ali, khilafa yake haikuwa na raha, ilikuwa na misukosuko. Na misukosuko aliyokumbana nayo ni vita vikuu vitatu ambavyo alipambana navyo. Vita vya kwanza alivyopigana vilikuwa vikiitwa Waqatul Jamal. Vita hivi viliongozwa upande wa Sayyidina Ali, ilikuwa ni yeye Sayyidina Ali na watoto wake na maswahaba wakubwa. Upande wa pili viliongozwa na Mama Aisha mke wa Mtume na Talha ibn Ubaidillah na Az-Zubair ibn al-Awwam. Hawa ndio waliongoza upande wa pili, Waqatul Jamal. Ni vita ambavyo vilimaliza Waislamu, kwa sababu upande wa Sayyidina Ali ni Waislamu na walioko upande wa Mama Aisha na Zubair na Talha ni Waislamu. Ni vita ambavyo Zubair ibn al-Awwam aliuliwa, Talha ibn Ubaidillah pia na yeye aliuliwa. Katika hawa viongozi aliyesalimika ni Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kukapitika mengi, lakini ile fitna baadaye ikatulia. Vita vya pili vilivyotokea vya Sayyidina Ali ni Waqa'atu Siffin. Waqa'atu Siffin pia ni vita vya Waislamu kwa Waislamu. Upande huu ni Sayyidina Ali na viongozi masahaba, na upande wa pili ni Muawiya ibn Abi Sufyan na Amr ibn al-As na viongozi wengine wa masahaba. Vita hivi Sayyidina Ali alielekea kushinda. Upande wa Muawiya radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, walipohisi kuwa washindwa, Amr ibn al-As akatoa pendekezo watu wainue misahafu juu. Kuinua msahafu juu maana yake tuhukumianeni kupitia kwa hii Qur'ani. Ikabidi vita visimamishwe. Sayyidina Ali alikuwa hataki vita visimame kwa sababu alijua hii ni njama, lakini watu wa Sayyidina Ali waliamua kwamba lazima vita visimame. Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi katika vita vyote kuanzia vile vya Waqatul Jamal na hivi Siffin, Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi yuko upande wa Sayyidina Ali, yuko mtetea Sayyidina Ali. Kukapitika mengi mpaka yakaja mas'alatu tahkim. Mas'alatu tahkim, kuhukumiana. Wale kule wakamchagua upande wa Muawiya akamchagua Amr ibn al-As, upande wa Sayyidina Ali akachaguliwa Abu Musa al-Ash'ari. Sayyidina Ali alikuwa ni mwerevu hodari, akawaambia Amr ibn al-As ni mtu dahia, ni mtu hodari, mwerevu mwerevu. Uwerevu wa Amr ibn al-As atakayeuweza ni Abdullah ibn Abbas. Lakini watu wa Sayyidina Ali wakakataa, wakalazimisha upande wa Sayyidina Ali atoke Abu Musa al-Ash'ari. Na kwenye tahkimi yaliyopitika ni kwamba Amr ibn al-As alimhadaa Abu Musa al-Ash'ari. Na mimi nayazungumza kwa ufupi ufupi kwa sababu mkirudi katika vitabu vya historia mtaiona kwa urefu. Nataka nifikie kwenye ile ambalo tunajikusudia. Yalipomalizika masala tahkim, jeshi la Sayyidina Ali likigawanyika makundi mawili. Kukagawanyika kundi ambalo liko na Sayyidina Ali na likagawanyika kundi ambalo limeitwa Khawarij. Hao Khawarij mnaosikia ni hao. Asli yao wametoka, walimwacha Sayyidina Ali katika mambo ya at-tahkim. Hawa ni watu walikuwa takriban ni watu 6,000 na walikuwa ni watu mahodari kusoma Qur'ani, watu wameshika ibada, watu ambao ukienda ukiwaangalia utashangaa. Msimamo wao walikuwa wakisema la hukma illa lillah, anayefaa kutoa hukumu ni Mwenyezi Mungu tu. Hakuna Ali, hakuna Muawiya, hakuna Abu Musa, hakuna Amr ibn al-As. Sayyidina Ali akawaambia, maadamu mmeamua hamunitaki mimi na hamutaki kwenda kwa Muawiya, mmeamua mfanye ibada zenu, endeleeni na ibada zenu, lakini msimdhuru mtu. Miongoni mwa itikadi za hawa watu ni kuwa Waislamu ni wao tu, mwingine si Muislamu, mwingine Uislamu wake una mushkili, ni Muislamu feki. Wao peke yao ndio Waislamu. Abdullah ibn Abbas akaenda siku moja akafanya mjadala na wao. Ulikuwa mjadala mzuri sana, katika taarikhi mtausoma. Lakini katika huu mjadala alifaulu kubadilisha watu 4,000. Alifaulu watu 4,000 wakarudi kwa Sayyidina Ali, 2,000 wakaamua hatuwezi kurudi. Hawa mabwana ikawa waishi sehemu yao, Sayyidina Ali na yeye na watu wake wako kivyao Kufa. Hawa mabwana wakaja wakamuua sahaba Abdullah ibn Khubayb au Khubayb ibn Abdullah, jina linito, lakini walimuua sahaba na mkewe alikuwa ana mimba, wakampasua tumbo. Walimuona huyu bwana yuwatembea na mkewe, wakamuuliza wakamwambia, tueleze Mtume, ulimsikia Mtume akizungumza chochote kuhusu Khawarij? Yule akamwambia, naam, nimemsikia. Mtume alikuwa akisema kadhaa kadhaa kadhaa. Wale wakajihisi kwamba huyo tuzungumza sisi, yeye wakamuua na mkewe wakampasua tumbo. Sayyidina Ali aliposikia hili tukio akaona hawa lazima tuwapige vita, tuwaregeshe nyuma. Sayyidina Ali akafunga jeshi, akenda akapambana na wao sehemu yaitwa An-Naharawan. Vita vya ngapi hivi Sayyidina Ali? Ni vita vya tatu. Sayyidina Ali tumesema katika khilafa yake amepigana vita vikuu vingapi? Vitatu. Waqa'atul Jamal, Waqa'atu Siffin, hivi ndio vita vya tatu. Akapambana na wao sehemu yaitwa An-Naharawan. Sayyidina Ali aliwaua wote, hakukuinuka mtu. Watu 2,000 wote walilazwa chini. Lakini kizazi kiko, kwa sababu ni watu walikuwa na wake zao, kizazi kiliendelea. Kisha Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi, wakati hawa mabwana walipojitenga katika wale watu 6,000, yeye alikuwa ni mmoja wao. Abdullah ibn Abbas alipokwenda kujadiliana nao na akawashinda kwa hujja, waliporudi wale 4,000, Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi alibakia huku, hakurudi. Katika vile vita nimesema Sayyidina Ali aliwamaliza wote. Waliofaulu kukimbia walikimbia, lakini waliobakia katika vita wote walisawazishwa chini. Wale wachache waliofaulu kukimbia wakawa hawana tena nguvu ya kujikusanya, lakini uchungu walikuwa wanao, kwa sababu waliouliwa wengine mbaba zao, wengine ndugu zao, wengine wajomba zao. Kwa hivyo wale waliofaulu kukimbia uchungu ulikuwa umewaingia. Wakakutana watu watatu, wakakutana Albarku Tamimi, Amr ibn Bakri At-Tamimi na Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi. Hawa watu watatu wakakutana mahali, wakazungumza yaliyopitika siku ya An-Naharawan. Wakalia sana siku hiyo kwa ule uchungu wa Sayyidina Ali kuwamalizia watu wao. Kisha wakakubaliana ili Waislamu wasalimike na matatizo, ili Waislamu wawe na amani, lazima watu watatu vichwa vyao vianguke chini. Sayyidina Ali lazima auliwe, Muawiya ibn Abi Sufyan lazima auliwe, na Amr ibn al-As lazima auliwe. Wakiuliwa hawa watu watatu, Waislamu wataangalia ni nani kiongozi atakayemchagua baada ya hapo. Lakini itakuwa wale viongozi wa fitna kwa itikadi yao, wale viongozi wa fitna watatu watakuwa wameondoka. Kila mmoja akaulizwa, chukua mtu mmoja. Albarku Tamimi akamwambia, mimi niachieni Muawiya. Muawiya yuko katika shingo yake, ni halali yangu.
Huenda kuyafanya haya si kwamba labda itikadi yao enda kumwasi Mungu, wao itikadi yao huenda kufanya jambo ambalo mbingu na ardhi na arshi zitarukaruka kwa furaha kwa kuuliwa hawa watu watatu. Albarku Tamimi akasema niachieni mimi Muawiya. Amr ibn Bakri akasema mimi niachieni Amr ibn al-As. Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi akamwambia mimi niachieni Ali. Tuwaue lini? Wakakubaliana tuwaueni siku moja wakati mmoja. Siku moja wakati mmoja, ile habari ya kifo ikitoka itokee kwa pamoja. Wakakubaliana tarehe 17 mwezi wa Ramadhani, yani mwaka huo huo, lakini alfajiri ya Ramadhani ya 17, hiyo ndio siku ya kila mmoja ahakikishe amemshughulikia mtu wake. Kila mmoja akanunua upanga wake. Sasa tumshikeni Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi. Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi akanunua upanga, akasafiri akaenda Kufa. Kikao kilifanyika Makka, ndiko alikokutana. Akasafiri akaenda Kufa. Walikwenda wakaitufu Al-Kaaba, baada ya kuitufu wakalia, wakapanga hizo njama. Kila mmoja akasafiri kumwendea mtu wake. Na hili jambo limechukua takriban miezi 6, yani kuanzia walipokubaliana mpaka watakapofanya tukio ni zaidi ya miezi 6. Kwa hivyo si jambo limepangwa leo lifanyike kesho, hapana. Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi akaenda Kufa, ule upanga akautia makali siku 40. Hakati hata kijiti, yuutia makali siku 40. Kisha akautia kwenye sehemu ambayo kuna sumu, akautia ule upanga siku 40. Katika taarikhi wasema mpaka ule upanga ikawa tema sumu. Kisha siku 40 nyingine, kila akiswali alfajiri, katika dua anazoomba humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba huu upanga ujalie umuue mtu muovu zaidi hapa duniani. Nani muovu zaidi kwa itikadi yake? Sayyidina Ali. Wakati Abdurrahman ibn Muljim yuwatafuta mbinu ya kumuua Sayyidina Ali, akapambana na mtoto wa kike mzuri aitwa Qatami. Qatami. Abdurrahman ibn Muljim akampenda ule binti, akataka kumuoa. Kidogo ile akajisahau yale malengo ya kwamba anakuja kuua, kwa sababu ashapata mrembo, akataka kumuoa. Qatami ni mmoja katika Khawarij, babake ndugu yake waliuliwa katika vita vya An-Nahrawan. Kwa hivyo amenyamaza tu, hana la kufanya, lakini ana uchungu ndani ya moyo wa kumchukia Sayyidina Ali. Na kuanzia babake na ndugu yake walipouliwa, alikuwa yufanya i'tikafu msikitini tu. Ghafla amekuja Abdurrahman ibn Muljim, amwambia nataka kuoa. Akamuuliza, mahari yangu utaweza? Nini mahari yako? Akamwambia, mahari yangu ni vitu vitatu. Kwanza ni 3000 dinar. Kwanza utanipa dinari 3000. Akamwambia, hizo umepata, nitakupa. Akamwambia, mahari ya pili ni abdun, utanipa mtumwa wa kiume. Akamwambia, hiyo umepata. Mahari yangu ya tatu ni qainatun, utanipa kijakazi. Akamwambia, umepata. Akamwambia, mahari yangu ya nne ni dharbu aliyin bilhusami almusammami, umuwe Sayyidina Ali. Mahari sampuli ngapi hayo? Nne. 3000 wa abdun wa qainatun wa dharbu aliyin bilhusami almusammami. Yule bwana akamwambia, wewe lengo lako wala hutaki tuishi pamoja, hutaki wewe. Hizi nyingine zote ni sawa, lakini la kumuua Ali, wewe wafikiri nikimuua Ali hao watoto wake wataniacha, Waislamu wataniacha? Akamwambia, na wewe shida yako nini? Amwambia ukifaulu kumuua Ali itakuwa mimi na wewe tutaishi vizuri kwa raha mustarehe, kwa sababu ile chuki yangu kwa huyu bwana itakuwa ishaondoka. Lakini kama hukufaulu wakikuua wewe, shida yako nini? Mimi na wewe peponi.
Tutaenda kuoana peponi. Peponi namwambia Mungu kama sitaki mtu mwingine, namtaka Abdurrahman. Yule bwana akamwambia peponi kweli, peponi sawa, kama hapa hatukupatana, lakini wapi? Peponi. Angalia watu namna walivyokuwa na itikadi mbovu. Ilipofika tarehe 17, na wale kule kila mmoja yufanya kivyake. Ilipofika hiyo tarehe 17 ya Ramadhani, siku ya tukio, yakatokea yaliyotokea. Yule Albarku Tamimi aliyetumwa akamue Muawiya. Muawiya alikuwa ni mtu mrefu, alafu mnene, alafu alikuwa ni mjanja, si hivi hivi. Yule bwana akajificha, na walikubaliana wawaue alfajiri, yani hawa mabwana wakitoka waenda kuswali salatu alfajiri wawaue. Muawiya, yule bwana akajificha mahali. Sayyidina Muawiya wakati yuwatembea na wale maskari wake, mabodigadi wake wale, yule bwana akajitokeza ghafla akamrusha upanga. Lakini wakati warusha upanga wenye sumu, Muawiya aliona kile kivuli, akaruka. Ule upanga ukamkata upande wa takoni hapa, ukamkata hapa. Yule bwana akashikwa, akauliwa. Yule aliyetumwa akamuua Amr ibn al-As. Hiyo siku Amr ibn al-As alikuwa ni mgonjwa, hakwenda kuswalisha alfajiri. Alimwambia yule naibu wake, leo kaswalishe wewe, kwamba maskini ndio yuenda kufa. Na yule bwana hamjui Amr ibn al-As. Kwa hivyo alipomuona yule bwana yuamka na kuambia watu as-sala as-sala sala sala, Misri huko as-sala as-sala, akajua huyu ndiye Amr ibn al-As, akamteremshia upanga akamuua. Alipomuua akashikwa. Aliposhikwa akawauliza watu, kwani mimi nimemuua nani? Akamwambia wewe mmemuua sahibu shurta. Akasema aradtu amran wa arada Allahu kharija. Bwana kitu kharija, aradtu amran wa arada Allahu kharija. Mimi nilikuwa namtaka Amr, lakini Mungu alikuwa anamtaka Kharija. Na hiyo ni katika misemo ya Kiarabu. Wewe ukilitaka jambo likija kwa njia nyingine utasema aradtu amran wa arada Allahu kharija, katika misemo ya Kiarabu. Aliyefaulu katika wote ni huyu Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi, ambaye Mtume alisema ndiye ashqal akhirin. Huyu bwana alimuotea Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akitembea, wanasema alikuwa akitembea na bodyguard zake, lakini akifika kuingia msikitini wale bodyguard hawaingii. Humo Sayyidina Ali akaingia. Sayyidina Ali alitembea mpaka alipofika hapa kuingia msikitini, wale bodyguard wakabakia nyuma. Na yule bwana ilikuwa ashampeleleza Sayyidina Ali mpaka yuwajua ni wakati gani mabodyguard wake humwacha, ni wakati gani mabodyguard huwa wako na yeye. Hapo walipomuacha Sayyidina Ali akachukua hatua kiasi. Yule bwana, na ni mtu alikuwa ana afya mzuri, na ni mtu alikuwa ajua kulenga, akauteremsha upanga ukamkata Sayyidina Ali. Yale yale aliyosema Mtume, ndevu zote zikaroa damu. Na kabla ya kumuua alitafuta wenzake wa kumsaidia, mmoja aitwa Shabib na mwingine, na wote walishikwa wakauliwa. Sayyidina Ali akaanguka. Yule bwana yukimbia akafukuzwa na wale maaskari wa Sayyidina Ali, akashikwa. Sayyidina Ali akabebwa akapelekwa nyumbani. Akawaambia, nataka nimuone huyu aliyenifanyia hivi. Alipokuja ni mtu ambaye yuamjua, aliwahi kuwa na matatizo. Sayyidina Ali akampa pesa kama kumsaidia. Yule alipokuja Sayyidina Ali akamwangalia akamwambia, wewe si ulikuwa na shida wewe, kaja nikakusaidia? Akamwambia naam. Akamwambia, mbona unifanyia hivi? Akamwambia, mimi nimeununua upanga kwa kiasi kadhaa, nimeupaka sumu kwa siku 40, na katika siku 40 kila alfajiri nilikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu huu upanga umuue mtu muovu zaidi hapa duniani. Sayyidina Ali akamwambia, si huu upanga ndio utakao kuua wewe? Ishara kama muovu nani sasa? Ni yeye. Akamwambia, si huu upanga huu ndio utakao kuua wewe. Kisha akawaita watoto wake akawapa wasia mrefu mzuri, lakini miongoni mwa wasia aliwaambia, nikifa. Hiyo siku aliyokatwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Aliwaambia, ikiwa sitokufa niachieni mimi, unajua namna kumtengeza, kumshughulikia huyu, niachieni mimi mwenyewe.
Lakini kama nitakufa, muweni kwa upanga ule ule aliyoomba kwamba upanga huu umuue mtu muovu zaidi, kwa sababu nilimsikia Mtume akisema muovu zaidi watu wa mwisho ni yule atakayenikata mimi kichwa, ndevu zangu zijae damu, na huyu ashanikata na ndevu zimejaa damu. Kwa hivyo sitaki auliwe na chengine, auliwe na ule ule upanga aliyoomba Mungu umuue muovu zaidi katika wakati ule. Sayyidina Ali akashinda Ijumaa, akashinda Jumamosi, Jumapili akafariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na yeye. Lakini aliyefanya hili jambo amelifanya akiitakidi kuwa yuamridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wake Sayyidina Ali wakamchukua na yeye wakamuua kiswasan liabihim. Tumependa tuyazungumze haya kwa sababu tumemzungumza ashqal awwalin, tukapenda na pia tumzungumze nani? Ashqal akhirin. Ashqal awwalin ni yule aliyemchinja ngamia wa Nabii Saleh, na ashqal akhirin ni yule aliyemuua al-Imamu Ali karramallahu ta'ala wajha. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe baraka za kusoma Qur'ani, atupe baraka za kuketi katika madarasa kama haya, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah, ndugu zangu, darasa letu litaendelea siku ya Jumamosi tukianza suratu Al-Balad. Suratu Al-Balad, si ndio? La uqsimu bihadha al-balad, tutaianza siku ya Jumamosi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.